Wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko anasema michezo inayo nafasi muhimu sana katika mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wenye mvuto na mashiko. Michezo ni nyenzo msingi katika kusimamia na kudumisha haki msingi za binadamu, ni njia ya mchakato wa utakatifu, ni mahali muafaka pa kuonja uzuri na utakatifu wa kazi ya uumbaji, umoja, udugu na mshikamano wa kweli unaovunjilia mbali ubinafsi kwa kukazia umoja katika ukweli wake. Michezo ni muhimu sana katika ujenzi wa jamii na ushiriki mkamilifu katika kudumisha haki, amani na utulivu bila vita, kinzani na mipasuko ya kijamii. Ili kuweza kufikia lengo hili, Baba Mtakatifu anasema kuna haja ya kuendelea kuwafunda vijana wa kizazi kipya kwa njia ya michezo, umuhimu wa kujikita katika urafiki, udugu wa kibinadamu na haki, mambo muhimu sana katika ulimwengu mambo leo. Lakini Baba Mtakatifu anakaza kusema kuna haja ya kuandika ukurasa mpya wa michezo katika ulimwengu mambo leo kwa kujikita katika ushirikishwaji, ukweli, uwazi na uaminifu, pamoja na kuwa na upendeleo kwa maskini na kina yahe pangu pakavutia mchuzi. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko Jumatano tarehe 20 Januari 2021 amekutana na kuzungumza na wachezaji wa timu ya Spezia waliomtembelea mjini Vatikani. Baba Mtakatifu amewapongeza kwa ushindi walioupata kwa kuwatwanga wapinzani wao magoli 4-2. Mashabiki wa kabumbu wanasema wamewatwisha 4G. Amewataka kusonga mbele kwa ujasiri zaidi kwa kuwakumbusha kwamba nchini Argentina licha ya soka kutawala, lakini pia watu wanapenda kujiburudisha kwa dansi na mtindo wao maarufu ni tango unaochezwa na watu wanne. Baba Mtakatifu Francisko anasema anafurahia sana kuona jitihada za vijana katika michezo, kwa sababu michezo ni furaha inayomwezesha mchezaji kushirikisha mambo msingi yaliyomo ndani mwake na hatimaye kumwezesha mchezaji kufikia hatua ya juu kabisa. Hizi ni jitihada zinazopaswa kudumishwa miongoni mwa vijana wa kizazi kipya. Mwishoni amewashukuru wachezaji hawa kwa ushuhuda wao katika medani ya michezo. Kutoka studio za redio Vatikani ni mwanamichezo wako mahiri akikupiga chenga, unakaa chini mpaka unasinyaa mwenyewe. Ni mtoto wa mkulima, Padre Richard.